Bana, tayari uzinduzi wa Ndondo Cup 2023 umefanyika hapa kwenye viwanja vya Majengo Sokoni. Na Mheshimiwa Mbunge Anthony Mavunde ndo ambaye ameiongoza shughuli hii. Kupongeza kwa hii shughuli ambayo mmeifanya siku ya leo. Kwanza ni kitu gani ambacho kimewasukuma kuongeza mzigo kutoka milioni 5 ya mwaka jana mpaka milioni 10 kwa msimu huu wa 2023?
Mashindano haya ni makubwa, yanabeba heshima kubwa ya Dodoma kama makao makuu, lakini vile vile hapa ndiko Mheshimiwa Rais nyumbani kwake, kwa lazima pia tuyape na uzito mkubwa sana, na kila mwaka yanavyozidi kwa misimu kufuata tukiwa pia tuyaboreshe. Kwa tuliona katika msimu uliopita zawadi zilikuwa ndio tulikuwa tunaanza mara ya kwanza, lakini safari hii tunakwenda hapo na tunaendelea mbele zaidi, naamini yatakuwa makubwa sana haya mashindano. Kwa hiyo msukumo mkubwa tu ni kwamba hapa ni makao makuu, lazima tuyape hadhi mashindano haya yaendane na ukubwa wa jina lenyewe la Dodoma. Ndio maana zawadi zinaendelea kuongezeka kila siku.
Natamani kufahamu nini ambacho kinakusukuma kuwekeza nguvu zako nyingi kwenye michezo tofauti na namna ambavyo wanasiasa, viongozi wengine wanafanya. Nini ambacho kinakusukuma wewe kuendelea kuwekeza nguvu kubwa kwenye michezo kila siku, hasa hasa kwa vijana?
Kwanza mimi ni mwanamichezo, la pili napenda michezo, lakini la tatu michezo naiona ni fursa nyingine kubwa sana kuweza kuwasaidia vijana wengi sana. Mimi nimezaliwa Dodoma, nimekulia Dodoma, nimecheza mpira wa makaratasi makorongoni huko, ndio yamekuwa maisha yangu hayo. Nimepata fursa leo kuwa kiongozi na naona kwamba nao wajibu wa kuhakikisha kwamba nawasaidia vijana wenzangu kwa ajili ya kutumia vipaji vyao ili waweze kuwafikisha mbali. Na ndio hilo msukumo mkubwa sana ambao ninao, ni kuona vijana wa Dodoma wanufaika na sekta ya michezo na baadaye inakuwa ni sehemu kubwa katika utatuzi wa changamoto ya ajira kwao.
Hii ni Ndondo Cup inawahusu wanaume. Natamani kufahamu mna mpango gani kwenye soka la wanawake hapa Dodoma?
Ni kweli ni challenge kama ulivyosema. Tutakwenda hatua kwa hatua. Tumeanza hii, tutaangalia tutapofikia, then tutageukia pia na wakina dada. Ingaje kule nafanya katika baadhi ya maeneo kwenye mchezo wa netball na vitu vingine na basketball, lakini kwenye mpira wa miguu kwa kina dada bado hatujafanya, lakini tu niahidi kwamba tutafika pia na huko.
Neno lako la mwisho kwa wana Dodoma ambao wanakusikiliza.
Napenda nichukue fursa hii tukuwataka wana Dodoma watumie fursa hii ya uwepo wangu mimi Dodoma kama kiongozi wao, kama mbunge, waitumie fursa hii vizuri, hasa wana michezo, kwa sababu dhamira yangu ni njema ya kukuza michezo, na naamini kupitia mimi na taasisi zangu tuna uwezo wa kuwapeleka mbali zaidi vijana wa Dodoma kupitia sekta ya michezo.
Shukrani sana mheshimiwa.
Shukrani.